Ndugu wananchi, lengo la zoezi la kufungwa au kupumzishwa kwa ziwa ni kulinda rasilimali, ambapo na kipindi hicho samaki watazaliana kwa wingi na kukua. Aidha, hatua hizi zinalenga kuhakikisha kuwa rasilimali za uvuvi zinanufaisha Watanzania. Mtakumbuka kwa wakati wa mikutano yangu ya hadhara kuhusu kupumzisha shughuli za uvuvi, nilikutana nanyi katika mwalo huu wa Katonga tarehe 10 Januari na tarehe 9 Mei mwaka huu wa 2024, na niliahidi ya kwamba wizara yangu itawapatia makasha ya kuhifadhi samaki wakina mama ambao ni wafanyabiashara ya samaki. Naomba nitumie fursa hii kuambia kuwa siku ya leo ahadi hii itatimia kwa akina mama wa wilaya ya Kigoma na wilaya ya Uvinza. Aidha, wizara itawapatia pia wakina mama wa mikoa ya Katavi na mkoa wa Rukwa makasha hayo ya kuhifadhia samaki. Lengo ni kupunguza upotevu wa samaki na kuongeza kipato cha kupunguza hasara inayotokana na samaki kuharibika. Baada ya kuyasema haya, natangaza sasa rasmi, niseme nisiseme, maana nimeambiwa vijiweni huko kulikuwa na maneno mawili mawili. Niseme nisiseme, nimeambiwa vijiweni kulikuwa na maneno mawili mawili. Wengine wanasema anakuja kuongeza muda. Sasa baada ya kuyasema haya yote, natamka wazi kuwa shughuli za uvuvi katika Ziwa Tanganyika zimefunguliwa rasmi leo tarehe 15 Agosti mwaka wa 2024, na tutaendelea na zoezi hilo mwakani katika tarehe kama hizo, Mwenyezi Mungu akipenda. Asanteni sana, na niko tayari sasa kukata utepe na kukabidhi makasha yale kwa kina mama wale.
Kwa majina naitwa Bettina Francis Tito, ni mkazi wa Kibirizi, kata ya Kibirizi, mkoa wa Kigoma, manispaa ya Kigoma Ujiji. Mimi ni mchakataji wa mazao ya uvuvi, nachakata samaki na dagaa. Kazi hii ya uchakataji nina zaidi ya miaka 20 toka nimeanza kuifanya, na nimenufaika sana na uchakataji wa mazao ya uvuvi, samaki na dagaa. Mimi naweza nikasema nilifurahi na pia tena leo nafurahi kwa kwenda ziwa kufunguliwa, na nilifurahi ziwa kufungwa, yani kupumzishwa. Na matumaini yangu ni nini? Matumaini yangu ni kwamba pindi leo Mheshimiwa Waziri atakapokuwa amefungua ziwa, nina matumaini makubwa ya kupata mazao ya uvuvi mengi kwa wingi na wananchi wote wakafurahi. Ndiyo. Ziwa lilipokuwa limefungwa, mimi kama mchakataji, kwangu mimi sikupitia kipindi chochote kigumu, kwa sababu nilikuwa nimeshapata mafunzo kutoka Fish for SP ya kukaushia kwenye solar tent dry, na bidhaa wale wanaweza wakakaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo kipindi serikali ilivyotangaza kwamba ziwa linakwenda kufungwa, mimi niliandaa mazao yangu ya uvuvi kuanzia mwezi wa 3 kupitia kaushio lile la solar tent dry. Kwa ile solar tent imenifanya mimi ninufaike zaidi na mazao ya uvuvi. Kwa hiyo mimi sikupitia changamoto yoyote. Niliandaa mzigo mkubwa, nimeuuza ndani ya miezi 3. Kwa hiyo nilinunua kwa bei nafuu, nikaiuza kwa bei ghali kwa sababu mazao yalikuwa hayapatikani. Kwa hiyo nikakutwa mimi ndio ninayo. Kwa hiyo nikawa nayauza kwa bei ghali. Kwa hiyo nimenufaika na ziwa kufungwa. Sisi kama wachakataji tunatarajia kwanza kesho kutakuwa shangwe na ndelemo na vigelegele hapa, kwa sababu watakapoenda jioni, wakirudi asubuhi, wavuvi watu tuna asili na sio wachakataji wa kupiga vigelegele. Kwa hiyo tunatarajia mazao yatakuwepo mengi, tutanufaika. Sisi tunapenda kula dagaa bichi, huko Kiswahili cha huko kwetu tunaita mteke kwa Kiha. Kwa hiyo tutanufaika, yani tutafurahi, yani kwa ujumla tutakuwa na shamra shamra na ucheshi mwingi. Fish for SP imefanya mambo mengi makubwa kwangu. Kwanza imenitoa kwenye zama za kale na sasa hivi imenileta kwenye zama za kisasa. Sasa hivi wanasema tubanike kisasa, tukaushe dagaa kisasa. Kwa Fish for SP imenitoa mbali sana.
Fish for SP mpaka sasa hivi ninavyozungumza imenijengea jiko la kubanikia dagaa la kisasa, imenijengea kaushio ya aina ya solar tent dryer ya kukaushia dagaa kwa kisasa. Kwa mimi ni mnufaika mkubwa wa Fish for SP. Sio hayo tu. Kupitia Fish for SP imenipa mafunzo na mafunzo yale yamenufaisha vitu vikubwa. Nimesomesha watoto, nimenunua vyombo vya moto ambavyo ni pikipiki na mambo mengine mengi. Kwa Fish for SP kwangu mimi ni baba mlezi na mama mlezi. Kwa sisi wanawake wa Kigoma, baada ya kuwezeshwa na Fish for SP, mnyororo huu wa thamani wa mazao ya uvuvi wa ziwa letu Tanganyika, kama tutashikamana na tutakubali kwenda kabisa kwa mafunzo tuliyopewa na Fish for SP, yatatuvusha hatua moja kwenda nyingine, na ule uchumi wa bluu ambao Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu rais wetu anaosema, tutawezesha kuuinua na kuupandisha, kwa sababu ndio lengo la Mheshimiwa Rais. Kwa kama tutashikamana wanawake, tukakaa katika mafunzo na uanikaji wa kisasa, ubanikaji wa kisasa, tutauza bidhaa zetu kisasa zaidi. Fursa zipo, isipokuwa tulikuwa tujajikita kwenye kuanika kisasa, kwa sababu watu wa nje, wenzetu wazungu, wanapenda vitu vyenye viwango na ubora na usalama zaidi. Kwa hiyo tunaishukuru Fish for SP kwa kutuletea ubanikaji huu wa kisasa na ukaushaji wa kisasa. Na sisi pia bidhaa yetu ya mazao ya uvuvi Ziwa Tanganyika tutaanza kuingiza sokoni, tutaanza kuingiza supermarket manchi mbalimbali, na supermarket dagaa wetu watapatikana. Fursa zipo, masoko yapo, isipokuwa tu tulikuwa hatujapata elimu na tulikuwa hatujapata jinsi gani ya kuanika na kuchakata bidhaa yetu ya uvuvi. Lakini kwa sasa hivi tumepata elimu kutoka Fish for SP, vitendea kazi vipo, bei nafuu. Ukitengeneza wewe kama wewe haizidi milioni 2, kwa sababu fundi atakwambia bei nafuu kukujengea. Lakini ukitaka mradi ukujengee kama mimi, mradi umegharimu kadiri ya milioni 6, kwa sababu mtu fundi anajua huu ni mradi, kwa anasema bei kubwa. Lakini wewe kama wewe raia ukisema ni mimi peke yangu, anapunguza bei, anajua huyu ni mchakataji hana kitu. Kwa kama tutachakata mazao yetu ya uvuvi kupitia elimu na fursa ambayo Fish for SP imetuletea, tutavuka kimaisha, tutauza kimataifa na bidhaa wetu watakuwa dunia nzima. Pia kipo kitu ambacho Fish for SP walitupa ambacho sisi wa mama wajasiriamali wa Ziwa Tanganyika Kigoma tulikuwa hatukijui, na pengine watu wengine walikuwa wanakijua, lakini tulikuwa tukifanyia kazi. Walituletea mafunzo ya jinsi gani ya upangaji wa bajeti na mtiririko wote wa biashara yako. Tulikuwa tuna mtindo, mtu unanunua tu, unaweza ukanunua dagaa wako, umenunua kilo 50, hauweki gharama ya usafiri, hauweki vifungashio, hauweki gharama ya nyavu. Ukipata faida 10,000, ukipata faida 30,000, unasema nimepata faida. Kumbe umepata hasara kwa sababu hujaweka mtiririko wa bajeti yako, umefanyaje kazi. Lakini Fish for SP imetuwezesha, ilitupa elimu jinsi gani ya mpangilio wa biashara yako. Sasa hivi tunafanya biashara kwa mpangilio. Nimenunua dagaa wangu 70,000, nimepandisha pikipiki 1,000, nitajua 71,000. Nimenunua pumba debe moja 3,000, nitajua hii ni 70,000, imekuwa 74,000. Kwa hiyo nitaweka mtiririko wangu vizuri, itanipa jinsi gani ya kupanga bei ya bidhaa wangu na mimi kupata faida na kutoa zile gharama na kujikuta nimenufaika na mtaji wangu bila kutikisika. Kwa hiyo tunaishukuru sana Fish for SP, ina bado haijachoka, bado inaendelea kutupa mafunzo, inatukutanisha na mabenki, inatukutanisha na mabenki mbalimbali. Ilitukutanisha Dar es Salaam na benki ya CRDB, imetukutanisha na benki ya NMB, benki nyingi nyingi na watu mbalimbali. Imetuwezesha, tunaweza sasa hivi mama kwenda kuchukua mkopo pasipokuwa na hati ya nyumba, kwa sababu ilionekana kwamba wamama wengi hatuna hati miliki za nyumba. Lakini Fish for SP imetuweka karibu na mabenki na kutuwezesha jinsi gani ya kuweza kuchukua mikopo kwenye mabenki bila hata kuwa na hati ya nyumba na kitu chochote. Kwa sisi wamama wa Ziwa Tanganyika tutaendelea kuishukuru Fish for SP kwa hatua ambayo imetufikisha. Wito wangu kwa wamama wa Ziwa Tanganyika, ninatoa wito na ushauri, tusijikite tu kule kwenye mambo ya zamani, tujikite huku kwenye mambo ya kisasa. Yapo mambo mazuri, vipo vitu vizuri. Wote tukishikamana kwa pamoja, tukajikita huku kwenye uanikaji wa kisasa, tukaunda makundi kama anavyosema Dr. Samia Suluhu, mama yetu, rais wa nchi yetu. Mikopo ipo, na ni fursa zipo, masoko ya nje yapo, ya ndani yapo. Watu wanapenda kisasa zaidi, na kisasa ndio serikali imetoa fursa, imeruhusu viwanda na wadhamini waje kutuwekea hapa. Kwa hiyo tujikite huko wamama, karibuni sana, tujikite ili tunufaike, tutoke kwenye umaskini ili tuweze kuwasomesha watoto wetu na kufanya mambo mengine ambayo yatakuza uchumi wa nchi yetu na kutangaza nchi yetu.
Naitwa Francis Charles Rehani, ni mkazi wa Ujiji.
Lakini nina vyombo hapa, ni mmiliki wa vyombo vya uvuvi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia miezi mitatu imemalizika. Kwa kweli tumepitia wakati mgumu sana wa kukosa mboga, maana mboga tunazipata kwenye ziwa Victoria huko, zingine zinatoka ziwa nani huko nani sehemu mbalimbali kwenye mavisiwa nini tunapata mboga, lakini tunamshukuru Mungu leo viongozi wapo hapa, tunakuja kusikiliza, wanakuja kuzindua tena ziwa Tanganyika kwa mara ya kwanza, maana hili ziwa lilikuwa halijawahi kufungwa. Hivi ndio tunaona wanakuja kufungua. Tunamshukuru Mungu kwa kweli, inawezekana hayo malengo aliyokuwa nayo yatafanikiwa sisi kupata mboga wa kutosha humo ziwani. Kwa hiyo sisi kitu tunachowaomba tu watuwezeshe sisi wavuvi kutupa vitu ambao nyavu na mashine na vitu vingine vya kutusaidia kuendeleza huu mradi wa ziwani, maana katika ziwa Tanganyika ndo kiwanda kikuu, kiwanda kikubwa cha mkoa wa Kigoma. Hatuna kiwanda kikubwa kuzidi ziwa Tanganyika. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa anakuja kufungua mheshimiwa hapa. Sisi tunaomba tu Mungu atushie baraka zake ili tupate mboga humo ziwani, kesho wale mgebuka watu, kesho wale dagaa watu. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie mambo yetu yaende vizuri. Hatuna mengi sana.
Kiuchumi mmepitia wakati gani? Bado uko imara?
Yaani kiuchumi kwa kweli tumepitia wakati mgumu sana. Maana ni mapenzi mwenyewe ya Mwenyezi Mungu. Maana sisi hili ziwa halijawahi kufungwa. Tulikuwa tunakula maharage vibaya mno, lakini tunamshukuru Mungu, kesho tutakula mgebuka, kesho tutakula dagaa na samaki wengineo. Tutakula. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Kiuchumi kwa kweli hali ilikuwa ni ngumu. Kwa sababu ukiangalia hata maduka, mambo ya mabajaji hapo barabarani, pikipiki, bodaboda walikuwa wakija huku asubuhi, bodaboda wanabeba kina mama wanapeleka sokoni. Watu wa bajaji na wenyewe wakija huku wanabeba wanapeleka sokoni. Kwa hiyo mambo ya huku yalikuwa yamelala kwenye ziwa Tanganyika mkoa wa Kigoma. Lakini kwa sasa hivi naona uchumi utakaa vizuri kwa sababu mambo yatafanyaje, yatainuka. Maana hichi ndio kiwanda kikubwa na kiwandani ndio kuna mambo yanayozalishwa. Na hakuna kitu kinachozalishwa kama samaki, mtu asikufiche. Mkoa wa Kigoma kinachozalisha kuliko vitu vyote ni samaki hapa. Na hivi watu wanatest vyombo vyao, ukiangalia kwa mbali mashine nini, mitumbwi, mambo yanaweza kapendeza. Asante.
Jina yako?
Kwa majina naitwa Jafet James Tadeo, ni mzaliwa wa Kigoma, mfanyakazi natumia kivuvi. Ndio.
Tueleze sherehe ya leo, wewe umejiandaaje hasa mnapoenda huko?
Kwa sisi wananchi, kwa wazao wa Kigoma, kwa sisi ni furaha kwetu. Maana miezi mitatu ni miezi mingi.
Nini mnategemea huko kwa siku ya leo mnapoenda kuanza uvuvi?
Huko unapoona tunategemea ni Mungu atakapotoa riziki yake, tunaona mapato yatakuwa ni vipi. Unaweza ukaenda ukakosa, unaweza kaenda ukapata.
Kwa uzoefu tu sasa, kwa sababu pamoja na kwamba hamkukubaliana sana na uamuzi wa serikali kufunga ziwa, si ndio?
Ndio.
Lakini ukweli unaweza ukawa bado uko pale pale. Kwa uzoefu wako, si unategemea kwamba inawezekana kabisa mazao yakawa yameongezeka kwa kipindi hiki?
Pale pale. Kwa miezi mitatu hii hapa, kwa jinsi watu walivyosikia wanasema paka kuna mida fulani walikuwa wanaona paka samaki zinafika paka nchi kavu wala mazalia. Kwa hiyo miezi mitatu paka sasa najua tayari ile imani itakuwa ishakuwa na tunaweza kupatikana.
Mimi naitwa Dr. Elias Kiza.
Doto Elias.
Kiza.
Ndio.
Kwanza naona furaha sana. Kwa sababu tulikuwa na siku na hali ngumu sana. Upatikanaji wa mboga ulikuwa ni mgumu sana. Lakini leo na kumaliza hii miezi mitatu tumemaliza safi kabisa, tumemaliza. Yaani tunafurahi sana. Namuomba nani rais wetu azidi kutupa kipaumbele sisi wavuvi. Wavuvi tuna hali ngumu. Kama hususan kama sisi ambao tunafanya kazi ya uvuvi. Hatuna kazi nyingine, huwa tunakuwa na hali ngumu sana. Kama hii miezi mitatu ambayo tumefunga ziwa, wananchi tumehangaika sana. Kesho panaweza kupendeza. Nadhani mavuno samaki zimeshakuwa nyingi. Nadhani kesho mambo yatakuwa mazuri sana.